Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko katika robo ya kwanza ya mwaka 2024, robo inayosema Zaburi. Tumekuwa tukijifunza katika kitabu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tunaendelea na lile somo la nne, somo linalosema Bwana anasikia na kuponya. Hii ni Januari 21, siku ya Jumapili, na katika siku ya leo mada ndogo inasema mifupa yangu haikusitirika kwako. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango, hii ni Isaya 59. Mwandishi anasema, soma Zaburi 139 aya kwanza hadi ya 18. Kifungu hiki kinaelezaje kishairi uweza? Zaburi 139 aya kwanza hadi ya 6, kuwepo Zaburi 139 ya 7 hadi ya 12, na wema wa Mungu Zaburi 139 ya 13 hadi 18. Ukuu wa Mungu unadhihirisha nini kuhusu ahadi za Mungu? Uliwahi kutaka kumsaidia mtu lakini hukuwa na namna? Vivyo hivyo, watu fulani walijaribu kukusaidia lakini hawakuelewa mahitaji yako. Tofauti na hata watu wenye upendo na nia njema zaidi, Mungu anatujua vizuri na hali zetu na pia njia za kutusaidia. Kwa hivyo, ahadi zake za msaada na ukombozi si maneno matupu bali ni uhakikisho thabiti. Ufahamu wa Mungu wa mtunga Zaburi ni mkubwa sana na wa kipekee kiasi kwamba hata tumbo la mama yake lisingeweza kumficha kutoka kwa Mungu. Zaburi 139 ya 13 na 15. Ujuzi wa kiungu unahusu wakati, Zaburi 139 ya 2, utu wa ndani, Zaburi 139 aya 2 na ya 4, na nafasi, Zaburi 139 aya 3. Maisha yote ya mtunga Zaburi. Ufahamu wa ajabu wa Mungu ni matokeo ya uumbaji wake na kuwafahamu watu kwa karibu na udhihirisho wake katika utunzaji wake kwao. Ukweli huu wa ajabu kuhusu Mungu kutujua kwa karibu haupaswi kututisha, bali badala yake utupeleke kwenye mikono ya Yesu na kile alichokikamilisha kwa ajili yetu pale msalabani. Maana kwa imani katika Yesu tumepewa haki yake, haki ya Mungu mwenyewe. Warumi sura ya 3 aya 5 na ile aya 21. Kuwepo kwa Mungu kunasisitizwa kwa kumwelezea Mungu kama afikaye mpaka kuzimu, Sheol, yaani kaburi, na gizani. Zaburi 139 aya 8, aya 11 na ile aya 12, sehemu ambazo kwa kawaida hazielezewi kama mahali ambapo Mungu anakaa. Zaburi 56 aya 13. Kuwepo kwake pia kunaelezewa kama kuzitwaa mbawa za asubuhi mashariki hadi kufikia pande za mwisho za bahari magharibi. Hii inapatikana katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 139 aya ile ya 9. Kile ambacho taswira hizi zinawasilisha ni ukweli kwamba hakuna mahali katika ulimwengu tunapoweza kuwa asipoweza kufika Mungu. Ingawa Mungu si sehemu ya ulimwengu kama wengine wanavyoamini, yu karibu nao wote, kwa kuwa sio tu aliuumba bali pia anautegemeza. Tazama Waebrania sura ya kwanza aya ile ya 3. Kama yeye azijuaye habari zetu zote, Mungu anaweza kutusaidia na kuturejesha. Utambuzi mpya na ukuu wake unachochea mlipuko wa sifa na tumaini jipya ndani ya mtunga Zaburi. Anakaribisha uchunguzi wa kiungu kama njia inayoweza kuondoa maishani mwake chochote kinachotatiza uhusiano wake na Mungu. Wengine wanaweza kuchukulia ukweli kwamba Mungu anawajua vizuri zaidi hata siri zao mbaya kabisa kama wazo la kuogofya zaidi. Kwa nini? Basi Injili ndiyo tumaini letu pekee. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo ni tamati ya kile tulichotakiwa kujifunza katika siku ya Jumapili. Somo lilisema Mifupa yangu haikusitirika kwako. Mungu akubariki sana na karibu tena.